Kila mwanamke wa huu mtaa anataka kuolewa na huyu baba ntilie, huyu baba ntilie anawakataa. Hii pisi ilikuja kwenye kibanda cha huyu jamaa. Unataka pizza ya shilingi ngapi?
Nakutaka wewe.
Kamata glasi ya maji kwa kona kulia, mwagia usoni. Akasambaratika kwa hasira. Mwanamke wa tatu alijifanya amekuja kununua pizza. Akaanza kujifanya na kizunguzungu, akamwegamia jamaa. Toka! Kwendra, kwendra, sitaki tena kuona kwenye biashara yangu. Jamaa hajui kuwa wanawake wote hawa wametumwa na wazazi wake. Wazazi wa huyu jamaa ni mabilionea. Jamaa aliweka bango la kuwatafuta wazazi wake aliopoteza nao utotoni. Wazazi waliona wakijitokeza kama mabilionea atawakataa, wakaamua wajifanye ni maskini. Alifurahi sana kuwaona. Hawa wanawake hawanipendi wala nini, wanataka tu kula pizza bure. Wazazi hawakujua wafanyaje.
Babu, nadhani umri wangu wa kuolewa umefika na miaka 23 sasa.
Inabidi umtafute mwanaume maskini uolewe naye. Mtabiri alisema ili uishi maisha yenye furaha inabidi uolewe na mwanaume maskini. Ghafla babu akamwona mmachinga anauza pizza mbele yake kwenye kibanda fulani hivi cha kimaskini. Dereva, simamisha gari. Babu aliona jinsi ambavyo hii familia inahangaika nani ale ili yai.
Yai yale kichwa cha familia.
Hapana, ili yai yale mwanetu. Tumbo la bi mkubwa lilikuwa linaunguruma. Yule kaka pale ni maskini wa kutupwa, anatakiwa kwa mume wako. Kijana, habari, naomba umuoe mjukuu wangu. Acha utani. Oya, babu akaswipe left. Mwamba kaona bonge la pisi. Uzuri wa binti ulimduaza mshikaji.
Yesu na Maria, kwa nini unataka nimuoe huyu mtoto?
Niliambiwa mjukuu wangu atakuwa na furaha akiolewa na mkaka maskini.
Maskini tu? Mimi ni maskini wa kutupwa na kukanyagwa kanyagwa. Hakuna anayenishinda maskini mtaa mzima.
Tuanze kufanya mipango ya ndoa. Je, baba wa mshikaji atajitokeza aseme kwamba yeye ni bilionea au ataacha yapite mtoto wake ajipatie pisi ya bure? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na ndugu watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujua. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetegwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama mchungaji alitoboa au la? Story nzima iko hapo chini, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usicomment, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangie cha kufanya. Kama hauna subira au una hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye videos za kuanzia dakika 30 na kuendelea. Ukiangalia shorts utapata jazba, utanifokea hapo kwenye comments, utanichamba, nitamind, nitafuta hiki kichannel kwa hasira. Mimi ni Last Born, huwa sifokewi. Asante kwa kutazama FredFlix TZ. Hakuna FredFlix TZ bila nyinyi. Sasa hivi tuko tuna subscribers kama 80,000. Ni kitu kikubwa sana. Shukrani kwa kila mtu anayesupport.